Yesu. Unajua kuna mtu mwingine sasa hivi anajiuliza, anasema wachungaji wanaongea tu, na kwa sababu umekuwa ukisema naongea tu, na ndio maana hata kupata upati, kwa sababu umelizoelea neno la Mungu. Kumbuka huyo ambaye alipoleta unabii juu ya Wanaisraeli, juu ya taifa la Yuda, juu ya wana wa Yuda, ambaye alikuwa liwali wao huyu Zerubabeli, akasema Bwana anasema mmeiacha nyumba ya Bwana ukiwa, lakini mkiamua kufanya, Bwana anaenda kufanya mabadiliko. Hawa watu wakatii, hawakusema hili ni neno la Gadi, wakasema hili ni neno la Bwana. Biblia inasema walitii neno la Bwana, wakatii neno la nabii. Na mimi nimekuja nao, wamejaribu kulitii neno la Bwana, lakini jaribu kulitii neno la nabii. Bwana ananijua mimi sio mtia moyo. Bwana ameniita kukemea dhambi. Ukiwa na kutia moyo, jua ni Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana anasema haijalishi ukiangalia huoni msaada, anasema atatikisa mataifa, wataleta kwako. Mungu si wa, sijui nisemeje, vile unavyomuona sivyo Mungu alivyo. Ninakumbuka mwaka mmoja nikiwa nikipita kwenye mapito, nikiwa pale Ifakara, mchungaji wangu akaniita asubuhi, ilikuwa kama saa 2, akaniambia njoo mwanangu, nikaenda. Akasema Bwana ameniambia ya kwamba naenda kukuinua, unaenda kushika dola. Kibinadamu nilikula. Haleluya. Ukiangalia kodi ya wakati ule kunishinda, lakini mchungaji wangu nabii wa Bwana anatuma na Mungu, mwambie huyu binti asivunjike moyo, asikate tamaa, ninaenda kumshikisha dola. Mimi ni Mungu, ni Mungu wa maajabu, sitendi mambo yaliyo ya kawaida. Mungu wangu hatendi mambo ya kawaida, anatenda mambo ambayo akili za binadamu zimegoma, anatenda mambo ambayo wanadamu wameshindwa, anatenda mambo ambayo wamesema imekwisha. Watu wanaposema imekwisha, yeye ndio anaanza. Watu wanaposema haiwezekani, yeye anasema inawezekana. Watu wanasema anakufa, yeye ndio anafufua. Huyo ndio Bwana. Watu wanaposema huyu ni masikini, Bwana anasema huyu ni tajiri. Akasema Gideoni, nyanyuka unitumikie. Alikuwa na visingizio, akasema mimi unajua nimetoka kwenye familia maskini, alafu mimi ni mdogo. Mungu amekuchagua. Glory to Jesus. Mwambie Mungu nimebarikiwa. Ubarikiwe msaada, Mungu amekuongoza kuhubiri ujumbe wangu. Mimi nimebarikiwa. Ninapotembea natembea kwa kuteka. Umetembea kinyonge ndio maana uteki. Wewe ni mbarikiwa. Haijalishi leo unalala na njaa, lakini kesho yako inakuja. Haijalishi leo unatembea uchi, kesho yako inakuja. Haijalishi leo watu wanakucheka, kesho yako inakuja. Kesho yako inakuja. Hawajalishi wanakuona leo ufai, kesho yako ya kufaa inakuja. Bwana akinyosha mkono, hakuna atakaye kuzuia. Mfalme Ahasuero alinyosha mkono kwa Esta, hakuna aliyeweza kuzuia. Haleluya. Amen. Anasema wakati aliniambia baba, nikasema haiwezekani. Unajua kuna ubinadamu, si neno la Mungu ni nabii wake. Anasema yatiini maneno ya Mungu na nabii wake litathibitika. Mimi ni nabii kama alivyokuja Hagai, akasema na Zerubabeli, akasema na Yoshua, wakatii. Bwana akasema kwa kuwa mmetii, sasa msiogope. Kwa kuwa mmesimama kufanya kazi ya Bwana, sasa msiogope. Kwa kuwa mmesimama kumtumikia Mungu, Bwana anasema msiogope. Haijalishi yale yanayokuogopesha ni makubwa kwa kiwango gani, Bwana anasema msiogope. Ukisoma kwenye Biblia, usiogope ziko nyingi sana. Yaani kila ukiamka asubuhi na usiogope moja. Kila ukitembea na usiogope moja. Haleluya! Haleluya! Bwana wa Yesu. Tunatembea na usiogope za kutosha. Nani atanitwisha mtumishi wa Bwana? Asubuhi nikiamka na usiogope moja. Jioni na usiogope. Usiku na usiogope. Watu maisha usiogope za kutosha. Unaogopa nini?
Waligoma. Nimetoka mbali mimi. Nimetoka mbali, na sitaki kuficha nilikotoka. Nimetoka mbali. Mimi maisha yangu tu ni ushuhuda. Nilipoimba mateso ya mwenye haki, nilijiimbia mwenyewe na kuambia ndugu yangu. Niliimba kwa ajili yangu mwenyewe. Na huwa mimi nyimbo zangu naimba kwa ajili yangu mwenyewe. Na hata nilipoimba umebaki na wewe Bwana. Kuna wakati nilifika nilibaki na Bwana. Ninasubiri Bwana tu. Maana kila nikiomba naona mambo hayaendi. Nikasema Bwana upo, nimebaki na wewe. Na ndipo nikasema Bwana, kwa kuwa nimebaki na wewe, nikaongeza wimbo nikasema Bwana sema neno. Ukisema neno lazima nipende. Ukisema neno lazima nivuke. Ukisema neno lazima utende. Huyo ndio Mungu unayemtumikia. Neno la mwanadamu umesikia mengi, lakini leo sikia neno la Mungu. Leo sikia neno la Mungu. Umesikia watu wamekuvunja moyo. Achana nao. Leo sikia neno la Mungu. Kupitia nabii wake Mwasulama. Umesikia wanani wamevunja moyo. Achana nao. Wamesikia neno la Mungu. Hilo ndio lina nguvu katika maisha yako. Sifa na utukufu kwa Bwana. Mimi moyo wangu nampenda sana Mungu wangu. Nampenda sana Mungu. Haleluya. Nampenda sana huyu Yesu. Yaani tena ninamaanisha. Tena sisi. Yaani sina usanii ndani yangu. Nampenda Mungu kutoka ndani ya moyo wangu. Na hata Mungu anaponiona ananishuhudia kwa sababu ninampenda sana Yesu. Alikonitoa ni mbali. Wengine wameingia wameegesha. Mimi ndugu yangu nimeingia mzima mzima. Kwa sababu alikonitoa ni mbali. Kwa sababu alikonitoa ni mbali. Nilikuwa kuoma kuna mtu alijua kama ningeishi. Watu walijua nimekufa. Simu zangu zilikuwa zipokelewi. Mama yangu akitaka kupokea simu, akiona nimetoka Dar es Salaam, anaanza kupiga makelele, anajua mwanangu amekufa. Lakini Bwana anasema, mbeba maono wapi? Lazima liwe kusudi lipate kutimia. Kama una maono, hautakufa, utaishi. Kama una kusudi, hautakufa, utaishi. Hakikisha una kusudi na Bwana. Amina. Ndio maana nawaambia wanangu, acha kukaa sana sana kanisani. Fanya kile Bwana anataka ufanye. Haleluya. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana. Haleluya, waenda mbinguni. Nikajiuliza, nikasema mimi dola. Akasema mwanangu utashika dola. Akasema mama umecheka. Hata Sara alicheka. Mungu anafanya mambo yasiyowezekana. Sara alikuwa amekoma kwenye siku zake. Katika kukoma siku zake ambayo sio desturi ya mwanadamu, alipata Isaka. Huyo ndio Mungu tunamwabudu.